Kwenye tumbo lako kinasababisha ukose kibali kona zote. Niangalie we roho, niangalie mimi. Look me, angalia, naing'oa tangu leo, naing'oa tangu leo. Nguvu za giza zilizojificha kwenye kiuno, unamkosesha kibali na kumnukisha. Niangalie mimi. Hawawezi kuniangalia, wanajua mimi naona aliyekaa ndani. Unaona? Unaona? Na nishike chini ya kitofu, nishike chini ya kitofu. Hicho kibali mlichoiba mkamsahaulisha amani ya ndoa yake, amani ya uzao wake. I speak. Kuna malaika anapita kwenye hilo tumbo, anapita kwenye maisha yake. Ninamuondoa leo roho ya mauti, akakumbukwe na mume wake sawasawa, akakumbukwe kwenye uzao wake, akakumbukwe na mambo mema. Nafuta taarifa chafu na maneno ya kunenewa. Moja, mbili, nishike cha pete. Tatu, nne, gusa. Naona anajua, anajua. Unaona? Eh? Elisha. Eh? Elisha amekosea. Elisha, unamfahamu Elisha? Elisha amekosea nini? Unaona mtu lakini ndani kuna viumbe hivi nilisema anakaa. Eh? Elisha amekosea nini? Nakuunguza? Mtaki nikuunguze? Moja, mbili. Haya, chomeka, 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 chomeka. Haraka, haraka. Hamisheni vitu vyenu na mwachie damu ya hedhi. Mwachie kiuno chake. Nini? Nini shida? Nini shida? Kwa nini mnakula damu ya hedhi mkafunga? Kwa nini mnafunga damu ya hedhi? Kwa nini mlifunga damu ya hedhi? Eti wamekula damu ya hedhi, wamefunga hedhi ya mwanamke. Elisha amekosea nini? Eh? Elisha amekosea nini? Ah, wewe nini? Unateseka eh? Who are you? Wewe ni mwanamke na mwanaume? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni mwanamke? Una miaka mingapi unamtesa wewe? Kwa nini umefunga hedhi yake? Kwa nini unakunywa damu yake? Eh? Nini shida? Mna shida gani na Elisha? Nipe mkono, nipe mkono. Nataka mwachie hedhi yake. Mshipa mliofunga ambaye ndiko mnakonyonyea damu kuzimu. Hiyo mshipa irudi. Irudi katika mwili wa mwanamke iwe kama sumu yake ya kawaida. Moja, mbili, unaona ule moto? Mbili, unaona ule moto? Tatu, unaona ule moto? Nne, moto wa Yesu Kristo. Uwe nini? Eh? Uwe nini? Leta mkono. Leta mkono. Nishike chini ya kitu. Huyu dada amefungwa hedhi, haoni hedhi, wakafunga na kizazi asizae tena. Lakini sio yeye, ni nguvu za giza. Kwa hiyo haoni hedhi kama wanawake wengine, na anakuwaga na maumivu makali chini ya kitofu. Maanake kuzimu na mapepo wamekalia kwenye kitofu, ndiko wanakoishi. Na tena wakaandika aturuhusu awe kwenye ndoa. Katika ulimwengu wa roho Mungu ananiambia hayuko kwenye ndoa, ameshamuondolewa. Ameshaondolewa kwenye ndoa. Nini mpaka nataka unanipiga mimi? Una nguvu? Una nguvu ya kupambana na mimi? Nyosha mikono juu na hitaji lako, nikupa maelekezo ya kutoa. Na hesabu mpaka 7. Nipe tena mkono wako. 1, 2, 3, 4. Haya, achana hedhi yake. Achana kibali chake. 5, 6. Haya, 7. Kwa hiyo mighty Jesus. Haya, unaweza ukaweka hitaji lako chini ya madhabahu, weka tu chini ya madhabahu. Mwambie tu Mungu, hii shida nimeacha hapa, naomba roho ya kukumbukwa, kukumbukwa kwenye ndoa, kiafya, kwenye shida, chochote unachotaka. Ile hitaji ambayo umeandika inene hapa. Gusa madhabahu. Naomba msimkanyage dada. Naomba wahudumu msaidieni huyo dada. Sio yeye. Mwacheni tu, mwacheni tu ila tu mlindeni asikanyage. Mwacheni tu. Kuna nguvu ya Mungu inafanya kazi. Kuna jambo linafanyika kwake hapa hapa. Naomba mwasaidie watu. Shika tu madhabahu, weka hitaji lako. Shika tu, weka hitaji lako. Shika tu, weka hitaji lako. Shika tu madhabahu. Shika tu. Huo mkono wako utakuwa mkono wa kawaida. Gusa haraka tuondoke. Na Mungu akubariki utakapo unagusa naondoka. Mungu akubariki. Mungu akutunze. Mungu akutunze, akufunike.
Gusa tu chapu, gusa tu, gusa tu kwa imani, gusa tu. Kuna mtu atakwenda kulipwa pesa zake anazodai ndani ya siku 7, na hilo jambo. Kuna mtu atakwenda kukumbukwa ndani ya siku 7 kuanzia leo. Kuna mtu mtoto wake ana shida usiku halali, ukifika tu nyumbani mwekee mkono, mwambie tangu leo mwanangu umepona. Kuna daftari yake iliibiwa, na tangu imeibiwa amefanywa kuwa mtu mjinga mjinga vile, anakwenda kurudishwa fahamu zake. Ya. Kuna mtu noti ya shilingi 100 iliibiwa kwa kifumuni 50, wakafunga nyota yake ya biashara, inarudishwa hiyo nyota. Kuna mtu kitanda chake kinakwenda kupewa neema ya